Bwana, karibu sana na leo nitakuonyesha maujanja manne ya WhatsApp ambayo yatakuacha mdomo wazi. Mfano, unajua unaweza badilisha message ambayo umekwisha tuma kwa mtu, pia unaweza ficha chat zako kwa password. Baki hapo ili ujifunze. Kama kuna chat zozote kwenye WhatsApp yako ambazo hutaki mtu mwingine aweze kuzifungua, unaweza kuweka password kwenye chat hizi kwa kuingia kwenye hiyo chat, alafu nenda kwenye about ya hiyo mtu, alafu shuka chini mpaka utakapoona neno chat lock. Sasa bonyeza chat lock na weka password yako au fingerprint, na baada ya hapo utakuwa umeshamaliza. Na ukitaka kufungua chat ulizoloki, bonyeza hii lock chat, alafu weka password au fingerprint, na kiurahisi hivyo unaweza zuia mtu kuona chat zako za siri. Wote tunajua kwamba unaweza tuma WhatsApp message yenye makosa kwa mtu alafu ukaifuta kwa pande zote mbili na ukatuma nyingine. Sasa nakupa mbinu tofauti kabisa. Kama umekosea message na umeshaituma, bonyeza alafu shikilia hiyo message mpaka utakapoona kuna menu imejitokeza hapo juu. Na ukiiona bonyeza hivi vidoti vitatu alafu bonyeza edit. Sasa hapa unaweza rekebisha hiyo message alafu ukaituma upya kama ulivyotaka bila hata ya kuifuta. Na kama unataka kuendelea kujifunza maujanja kama haya ya simu, wewe bonyeza neno subscribe na washa notification zote, na hapo hutopitwa na maujanja yoyote ya simu. Unajua inakera sana pale mtu anakutumia message alafu anaifuta kabla hujaisoma. Na kama unataka kusoma message hizi zilizofutwa, unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store na andika kwenye search bar WAMR alafu install hii application. Na ukisha install ifungue na ipe ruhusa itakazotaka, na sasa muda wowote utakapotumiwa message alafu ikafutwa, wewe ingia tu kwenye hii application na utaweza kusoma message zilizofutwa kiurahisi. Lakini pia nikukumbushe tu kuwa usizime data, maana ukizima alafu message ikafutwa ukiwa offline hutoweza kuisoma. WhatsApp haikuruhusu kutuma message kwa mtu ambaye hujasave namba yake. Lakini kama unahitaji kuchat na mtu ambaye hujasave namba yake, unachotakiwa kufanya ni ingia Play Store kisha install app iitwayo WA Box. Alafu ifungue na tafuta setting iitwayo direct message. Na hapa wewe tu ingiza namba ya huyo mtu unayetaka kumtumia message na weka ujumbe unaotaka kutuma, kisha bonyeza send, na hii app itakupeleka moja kwa moja mpaka kwenye chat screen. Na hapo utaweza kutuma message yako bila hata ya kusave namba. Asante sana kwa kutazama, na kama utataka kujifunza maujanja zaidi ya simu, bonyeza subscribe ili tuweze kwenda pamoja. Hii ni Touti Tech na tutaonana baadaye.